Sana mtazamaji, na sasa umewadia ule wasaa mzuri kabisa kwenda kulifahamu jambo kubwa na zuri ambalo litahusu kuweka pesa mifukoni mwetu, ambalo litakuwa likifanyika kila siku za Jumamosi katika kipindi hiki mwisho kabisa mwa kipindi. Na tayari tuko naye mwenye jambo lake Bwana Mohamed Dachi, ambaye yeye atakuja kutueleza nini kitakuwa kinafanyika, itakuwaje na kila kitu ambacho kinahusiana na swala hilo. Mohamed.
Mfaume Muhammad Dachi, kabla hajaanza kuzungumza, watazamaji waweze kumfahamu kwanza. Muhammad Dachi ametoka katika kitengo cha mitandao ya kijamii hapa Africa TV, na jambo hili pia ni jambo ambalo linatoka katika upande huo, linahusisha watazamaji ambao wanafuatilia Africa TV pamoja na kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii.
Yeah. Mitandao ya kijamii, social media.
Kwa hiyo kupitia platform hii ya Asubuhi Njema, ndugu yetu Muhammad Dachi tutakuwa naye hapa kila Jumapili dakika hizi 10 za mwisho hizi, ili watazamaji na wapenzi wa Africa TV tuweze kuwarejeshea kidogo ambacho ziwe njema kila siku ya Jumamosi.
Tutakuwa naye. Kufanya asubuhi zao ziwe njema. Jumamosi.
Muhammad Dachi, uwanja wako, watazamaji wanataka kufahamu Africa TV kwenye kitengo cha mitandao ya kijamii mnalipi kwao?
Karibu sana bwana, tuambie kuna jambo gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Mohamed Dachi. Mimi nitakuwa katika kitengo cha social media ambacho hichi kitengo kimekuja na jambo jema kwa watazamaji wa Africa TV, jambo ambalo ni musabaka. Tunafahamu kwamba musabaka ni mashindano na mashindano haya yamejikita zaidi katika swala zima la social media, na hapa nazungumzia katika upande wa Instagram.
Ndio.
Kwa upande huu tumekuja na jambo jema zaidi kwa watazamaji, ambapo tutakuja kuwa na challenge mpya ambapo tutakuwa tukiposti maswali katika kila wiki, lakini itakuwa kwa siku mbili, na draw kubwa itakuwa ikifanyika kila Jumamosi ndani ya kipindi hiki hiki cha Asubuhi Njema, na draw hii itafanyika hapa hapa live kabisa tukiwa wote sisi pamoja, na tutaweza kutafuta washindi ambao watakaopatikana katika hizo siku mbili, na siku zenyewe zitakuwa ni siku ya Jumatatu na siku ya Ijumaa.
Ndio. Ndio. Naam.
Itakuwa inapostiwa swali Jumatatu asubuhi, ambapo swali litapostiwa kuanzia majira ya saa 2 asubuhi hadi majira ya saa 1, kwa sababu tumefanya hivyo ili mradi tuwape nafasi watu waweze kujibu na sisi tuweze kutafuta washindi wetu kupitia yale majibu ambao wao watakaokuwa wamejibu.
Washindi.
Na sehemu ya kujibia majibu hayo ni kwenye zile comment. Katika post ile ambayo itakapostiwa swali, basi majibu yatajibiwa pale kwenye ile comment, na sisi ndo tutatafuta washindi, na mwisho wa siku katika kipindi cha Jumamosi cha Asubuhi Njema, basi tutakuja kufanya draw na kuja kutafuta washindi katika kipindi hicho.
Washindi.
Na mshindi atapewa kiasi cha shilingi 25,000 katika swali hilo ambalo litakalopostiwa katika siku hizo mbili.
Huyu wa Jumatatu.
Wote wawili.
Wote wawili.
Ya,
Jumatatu na Ijumaa.
kila mmoja atapokea kiasi cha shilingi 25,000 ambacho ndo kitakachokuwa kitagawanywa, kwa sababu itakuwa ni kiasi cha shilingi 50,000, lakini kitagawanywa mara mbili, ili kila mshindi apate kiasi chake, kwa sababu tumewatenganisha hivi wasije wakachanganyishwa wakawa kwenye draw na watu wakawa wengi zaidi, na mwisho wa siku ikapatikana mshindi mmoja, ikawa sio jambo zuri. Kwa hiyo lazima tutafute washindi wawili na waweze kupata, kila mtu aweze kupata kiasi chake.
Manake tunayo maswali mawili ambayo yataulizwa Jumatatu na Ijumaa, na kila swali litakuwa na mshindi wake.
Ndio
Kwa maana tutakuwa na mshindi wa Jumatatu, vivyo hivyo pia tutakuwa tuna mshindi wa Ijumaa, ambao wote pamoja
kabisa kabisa
Watapatikana hapa Jumamosi.
watapata siku ya Jumamosi.
kabisa kabisa.
Umesema swali linawekwa kuanzia saa 1 mpaka saa 2
Saa 2 mpaka
Saa 2 asubuhi.
mpaka saa kwa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 usiku kila siku.
saa 1 usiku.
Swali la Jumatatu litawekwa saa 2 asubuhi Jumatatu.
Saa 2
Ndio
Muda wa watu kuweza kushiriki kujibu swali hilo ni kuanzia muda huo saa 2 ilipowekwa mpaka saa 1 usiku.
saa 1 ya
Litafungwa zoezi.
Tafungwa baada ya hapo.
Maanake mtu yeyote atakaye comment kuanzia saa 1 usiku kuendelea hatakuwa sehemu ya wale walioshiriki.
Anakuwa yuko nje.
kabisa kabisa,
Na Ijumaa kadhalika swali litakuwa hivyo hivyo.
hivyo hivyo.
Maswali yenu labda yatakuwa yanahusiana na nini ili pengine watazamaji waweze kujipanga, au sio kwamba maswali yatakuwa yamejikita katika jambo moja, yani maswali yanahusiana na dini, maswali yanahusiana na TV, au maswali yatakuwa yanahusiana na nini?
Yanahusiana na nini exactly? Msingi wa maswali.
Au yatakuwa ni maswali mchanganyiko pia?
Itakuwa ni maswali mchanganyiko kwa sababu Africa TV tunajihusisha zaidi na masuala ya dini. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tukiuliza zaidi masuala ya dini pamoja na masuala mazima ya vipindi vyetu. Kwa hiyo swali linaweza likajitokeza katika hizo nyanja zote nilizozitaja hapo. Yeah.
Kwa hiyo kubwa, watazamaji wajiandae kwa neema hiyo.
Wajiandae.
50,000 itatolewa hapa kupitia kipindi cha Asubuhi Njema kila siku ya Jumamosi. Kipengele chetu cha mwisho kabisa kitakuwa hichi cha musabaka wa mitandao ya kijamii, ambapo 50,000 itatolewa kwa washindi wawili.
Ya kijamii.
Kila mshindi atajinyakulia 25,000. Taratibu kama ambavyo tumeweza kumsikia ndugu yetu Muhammad Dachi kwamba yatawekwa maswali mawili, swali la Jumatatu na swali la Ijumaa, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 usiku, muda wa kutosha kabisa kwa wewe mtazamaji kuweza kushiriki musabaka huo, kuweza kujibu jibu sahihi litakalokuwa limeulizwa, swali ambalo litakuwa umeulizwa, ukijibu jibu lake sahihi, tutakuja kuendesha draw hapa, alafu tutapata washindi wawili, kila mshindi atajinyakulia 25,000. Muhammad, utaratibu wa mshindi kujipatia pesa yake utakuwaje?
Naam. Ndio.
Kwa sababu draw itafanyishwa Jumamosi hapa.
Ndio.
Baada ya tushampata mshindi, anaipataje pesa yake?
Ishafahamika.
Anaipata Jumamosi hiyo hiyo? Utaratibu wa mtu kuweza kupata kile alichoshinda utakuwaje?
Ataweza kuipata siku hiyo kwa sababu mshindi akipatikana katika majibu yale yatakayokusanywa atatafutwa kupitia akaunti ile ambayo alijibia. Tutachukua mawasiliano yake na sisi wenyewe tutaweza kumpigia na kumtangaza hapa hapa mshindi.
Okay.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kubwa watu wanatakiwa wawe,
Kwa maana yake baada ya mawasiliano naye utapata namba yake na kuweza kumtumia kiasi chake cha pesa.
Kabisa.
kubwa la msingi la kuzingatia ni kila atakayeshiriki katika kujibu swali au maswali hayo ambayo yataulizwa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Africa TV atakiwa hakikishe anafuatilia Asubuhi Njema
Fuatilia kipindi kila Jumamosi.
Kabisa.
ili aweze kusikia, pengine yeye ndio akatangazwa vizuri. Tutakapompigia awe yupo hewani ili aweze
Tuweze kuzungumza naye.
Lakini pia la mwisho la kuzingatia zaidi, kigezo kikubwa ambacho kinaweza kikamfanya mtu awe mshindi au amefollow pia page yetu ya Africa TV, na hiyo ndio inaweza ikamfanya yeye pia kuweza kuwa mshindi zaidi, kwa sababu tutajua kwamba huyu atakuwa ni mfuatiliaji wetu ambaye ni wa siku zote.
kuzungumza naye. Au amefuata 25.
Amepata 25,000.
Au amefuata 25,000.
Nje ya kigezo hicho kuna vigezo gani vingine ambavyo mmeviweka vya kumpata mshindi?
Hiko ndio kikubwa zaidi. Hiko ndio kikubwa zaidi, au amefollow
Mtu awe amefollow.
Amefollow page ya Africa TV.
na ana like zile video zetu ambazo zinazokuwa zinapostiwa. Asiwe tu ameonekana siku moja akaonekana tu kwamba huyu kaja kutafuta tu shilingi
Kaja kutafuta 25,000.
Kwa vigezo ni viwili, uwe ni umefollow
25,000, ni viwili tu.
Umefollow?
page Africa TV na uwe ni mtu ambaye una like video ambazo zinawekwa katika ukurasa huo wa Instagram wa Africa TV. Jambo jingine ni bando lako na viganja vyako kuweza kujibu hilo swali.
Bando lako na wewe kufuatilia. Swali la mwisho kabla tujafunga, tunaanza lini? Jumamosi ijayo tutarajia hapa kwamba tutakuwa tunatoa fedha, tunamtangaza mtu anaondoka na 25 yake, ama tunaanza lini?
Itaanza Jumamosi ijayo ndio draw itaanza kuchezeshwa.
Kwa maana hiyo swali litawekwa Jumatatu hii.
Kwa hiyo kesho kutwa watu wawe mkao wa kula, wakae tayari kabisa kwa maswali ambayo watakaokuwa wakipostiwa kuanzia Jumatatu na siku ya Ijumaa.
Okay.
Kuanzia 1 asubuhi mpaka kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 usiku.
Mpaka 1:30 siku ya
Mtazamaji unatakiwa uwe karibu kabisa na kurasa wetu wa Instagram siku ya Jumatatu, halikadhalika siku ya Ijumaa, alafu Jumamosi tutakutana hapa kwa ajili ya kutoa pesa taslim 25,000 kwa kila mshindi. Swali la Jumatatu atapata 25,000 na swali la Ijumaa halikadhalika ataweza kujinyakulia 25,000.
Ijumaa.
Tumemtambulisha Muhammad Dachi, ndo atakuwa msimamizi wa jambo hili kila siku ya Jumamosi hapa kupitia Asubuhi Njema. Ukimuona tu ujue basi 50,000 atakuwa yuko nayo kwa ajili ya kukabidhi wewe ambaye kubwa.
Inakwenda kutoka.
Hakikisha una follow ukurasa wetu wa Instagram wa Africa TV ambao unakwenda kwa jina la Africa TV Channel
Kabisa.
Channel.
2.
Swahili, Channel 2.
Yani Africa TV CH ndio?
CHA, exactly.
Hakikisha una follow ukurasa huo wa Instagram, alafu ukae tayari kuweza kufuatilia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 usiku.
Siku.
Asante sana wewe ambaye umekuwa nasi kuanzia mwanzo tulipoanza mpaka hivi sasa ambako tutatamatisha kipindi chetu, na kipindi chetu kimeongezwa ladha na utamu wa shilingi 50,000 ambao utakuwa unatoka kila mwisho wa kipindi siku kama ya leo Jumamosi. Usikose kufuatilia kwa ajili ya kutambua mshindi ni nani. Almuhimu kama ambavyo imeelezwa ya kwamba hakikisha vigezo anza kuvizingatia hivi sasa. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii na hakikisha unatufollow kabisa.
Follow.
Alafu wewe kaa mkao wa kula ukisubiri hiyo siku ya Jumatatu pamoja na Ijumaa. Asante kwa kututazama, asante kwa kuwa nasi. Hii ni Asubuhi Njema, anaitwa Rajabu Msami, Mohamed Dachi mwenye jambo lake. Langu jina ni Ali Mfaume, mpaka wakati mwingine.